Pendekezo langu mimi ningetaka ufikiri kwanza kabla ya kufanya haya maamuzi. Kwani kile alichokifanya Venus kwako ni kitisho au kazamiria kukufanyia hicho alichokisema?
Sasa nikisema niishi kwa vitisho vya Venus, yaani maisha yangu yote mimi nitabaki tu nalalamika.
Ni bora kuishi kwa kulalamika kuliko kuto kuishi kabisa. Wewe unamjua mume wako na umesema amepania kukufanyia kitu kibaya. Sasa ndugu yangu, kwa jinsi ninavyoona, kaifute kesi. Hey, endelea na maisha yako, fanya kazi zako, maisha yaendelee. Kwani kuna shida gani? Sikasha kuachia nyumba?
Kwa hiyo ni nini nikaifute kesi kwa sababu tu ya vitisho vya Venus?
Sio kwa sababu hiyo. Tunazungumzia usalama wako hapa. Kikubwa ni usalama wako. Funika kombe, mwanaharamu apite.
Vipi leo, hujisikii kulala na mimi?
Maria.
Umenifanyia ukatili sana kaka. Sikutegemea kama ungeweza kunifanyia hivi.
Halo?
Yes, Isabella.
Niambie nakusikiliza.
Samahani.
Usijali, najua zilikuwa ni hasira.
Simaanishi samahani kwa kilichotokea leo.
Sasa kumbe kwa kipi? Mbona sikuelewi Adi? Samahani kwa kipi?
Lucy, mbona unaonekana uko mbali sana kimawazo?
Ah, usijali, ni mawazo ya kawaida tu.
Lakini ukumbuke sisi hapa tumekuja kustarehe. Sasa kwa mtindo huu hata sidhani kama hii starehe yenyewe tutaienjoy. Niambie ni jambo gani ambalo linakusibu?
Unajua Isabel ni binti msumbufu sana. Yaani ameng'ang'ania na kesi ya kumtoa baba yake jela. Kila anachomwambia hata hanielewi.
Huo ni utoto tu. Akishakuwa mtu mzima akapata majukumu mengine, atajua kipi cha kufanya.
Yaani kwa jinsi alivyopambana na hii kesi mpaka ananitia hofu. Yaani naona kuna umuhimu wa mimi kwenda kumtembelea baba yake huko jela.
Unaenda kumtembelea jela muongee kuhusu kitu gani?
Nataka niende nikamkanye.
Ukamkanye nini tena?
Aache kumwambia maneno mtoto yanayomhatarishia maisha yake.
Hayo mambo ambayo yanaweza kuhatarisha uhai wa huyu mtoto ni yapi hayo?
Hivi unajua Isabel anavyopambania hii kesi ya baba yake ni tofauti na sisi tulivyokuwa tunafanya kipindi kile.
Sasa cha ajabu hapo ni kipi?
Hivi unakumbuka tulipambana sana kumtoa Kambinu jela?
Nafahamu sana. Manake nakumbuka hata Kambinu mwenyewe alituelezea kwamba tuachane na hiyo kesi kwa sababu inaweza kuhatarisha uhai wako pamoja na huyu mtoto wenu.
Sasa cha kushangaza, Isabel amemwaminisha nini baba yake kiasi cha yeye kuja kuniuliza maswali nyumbani kwangu kuhusu Donald?
Eti Donald. Yaani huyu Donald Kado?
Samahani kwa kuhisi kuwa unanisaliti. Samahani pia kwa kukuacha mwenyewe ilhali bado najua unanihitaji.
Adil. Are you okay?
Yeah, I'm fine.
You don't sound like yourself. Niambie, nini tatizo?
I love you, Isabella.
Nalijua hilo. Nami nakupenda pia. Naomba kesho tuonane.
Okay. Usiku mwema.
Asante na kwako pia.
Lucy. Hivi huyu Isabel anajisahau kabisa kwamba yeye ndo mtoto wako wa pekee.
Yaani ninachojiuliza, imekuwaje Kambinu amemruhusu mtoto wake kuingia kwenye jambo zito kama hili? Mwanangu nilimlea kwa tabu sana. Nikajua kwamba akikua walau na mimi nitapumua. Lakini imekuwa ni tofauti. Yaani kila kukicha ni stress juu ya stress.
Pole sana Lucy. Lakini wakati mwingine naona kama hivi vitu vingine wewe mwenyewe ndio unavitaka.
Unavitaka?
Ndio eh.
Kivipi?
Kwani Isabella ana miaka mingapi?
Ana miaka 25.
Sasa si ni mtu mzima huyo? Wacha pambane na hali yake huyo.
Mtu mzima
Ndio.
Ndio maana ukamtongoza, si ndio?
Lucy. Mbona unaanza tena kufikiria vitu tofauti na vile ambavyo ninavyoongea mimi? Mimi sikuwa na nia hiyo kabisa. Lucy, sikuwa na nia mbaya kwako. Mimi nilikuwa najaribu tu kukupa ushauri kwa sababu kukuondolea tu hiyo hali, naona utazeeka bure kabla ya wakati wake. Wewe mwenyewe jiangalie vile ulivyo. Sio mtu wa kuzeeka kwa wakati huu. Kama nimekosea na kuomba unisamehe kwa hilo. Sawa? Takunywesha bwana. Kunywa kidogo.
Hello. Latifa.
Kuna jambo limetokea. Dada Leila amekunywa sumu.
Unasema?
Dada Leila amekunywa sumu.
Haya, shoga yangu.
Naona mambo makubwa humu. Hey, unatishia. Okay. Siwezi kusema hichi kidogo, mdogo wangu. Sijui umefanya kazi gani, umeingilia wapi mpaka ukaniletea hichi ulicholetea. Ila nisiwe muongo, nitakumisi sana. Maana Wewe ni binti ambaye ulikuwa unanichangamshia baa yangu.
We.
Ina damsh kwa ajili yako.
Ila usijali mama. Najua atakuja wengi tu tena zaidi yangu. Kwa hiyo.
Okay. Ulikuwa unatarajia kwenda kufanya biashara gani?
Si unajua ndoto zangu siku zote zipo kwenye masuala ya urembo.
Bila shaka saluni. Hiyo ni saluni. Haya, Mwenyezi Mungu akutangulie mrembo wangu.
I mean mama. Niambie.
Haya, sawa. Nilikuwa naomba nikuulize swali kama hutojali.
Uliza.
Hivi nyinyi mna issue gani mnataka kunificha mimi jamani?
Tunakuficha? Mimi na nani?
Wewe na mwenzio nani Felista? Maana na yeye kaja hapa. Kafanya hivi hivi ulivyofanya wewe. Kanipa pesa, kaniambia anaenda kufanya biashara.
Felista. Amekupa pesa.
Kanipa pesa.
Kiasi gani?
Kanipa 500,000.
Leila, umenifanya nizidi kukuona wewe ni mpumbavu. Upeo wa akili yako umenishangaza sana leo. Ingekuwa watu wanakunywa sumu na kujiua kwa sababu ya mambo kama haya, leo duniani kusingekuwa na binadamu. Hivi hujisikii kujutia? Unahukumu mwili wako kwa upuuzi wa maamuzi ya ubongo wako. Nani alikutuma kunichiti?
Nimekiri kwamba nimekukosea Daddy. Nisamehe. Siwezi kuendelea kuishi bila wewe Venus. Sioni umuhimu wa maisha yangu kama wewe haupo.
Unajua mimi sio mtu wa kusamehe, sio mwepesi wa kusamehe. Naomba ulifahamu hilo.
Venus, nimekiri kosa langu. Naomba unisamehe.
Naomba unisikilize. Nipo hapa kwa sababu moja tu, kugharimia matibabu yako. Isipokuwa ukirudia tena tendo hili nisihusishwe.
Nimeshakiri, nisamehe Venus. Please.
Naomba usirudie kuniomba msamaha. Utazidi kunikera.
Melinda. Nipatie basi zile pesa ulizochukua kwa Mr. Venus.
Ha?
Nipatie pesa ulizochukua kwa Venus.
Jamani, mbona mimi sijachukua hela yoyote kwa Venus? Hivi nyinyi mna shida gani na mimi? Mnataka nini? Kwa sababu nimewachoka. Nimewachoka, nimewachoka, nimewachoka.
Melinda, the genius.
Hii kesi ya mteja wako Cosmas hautaweza kuisimamia ukiwa unafanya kazi hapa. Sisi ni wanasheria wa Mr. Venus na Mr. Venus ameshawasilisha kesi ya kumhusu huyu Cosmas. Sasa hatutaweza kusimama tukipingana na wewe wakati wote tuko ofisi moja. Cha kufanya hapo ni mwache akatafute wanasheria wengine. Sisi tutasimama upande wa Mr. Venus.
Ni kwa nini pesa niliyotoa kwenye akaunti yako tofauti na ambayo unapaswa kuwa nayo?
Nilitoa pesa nyingine kulipa madeni na kuna vitu nilinunua.
Mr. Venus aliahidi kiasi kikubwa sana cha pesa. Huwezi ukaniambia tayari umeshakitumia.
Bro, mimi mbona sijapewa hela yoyote na Venus jamani?
Shikamoo.
Marahaba.
Hivi jana usiku urudi saa ngapi?
Toka lini wewe umekuwa kunipangia masaa ya kurudi nyumbani kwangu?
Mimi sijakupangia mama, nimeuliza tu.
Haya, unaenda wapi? Au ndio unaenda kutafuta kazi?
Ah, sitachelewa kurudi.
Na hata ukichelewa kurudi utajua mwenyewe. Ila tu ujue ukirudi hapa nyumbani hautakuta chakula. Kwa sababu hakuna kijakazi wako hakuna kupikia kila siku.
Mama, nitawahi na nitapika.
Kabla ya kuondoka, Isabel, yani leo nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto
Ndio.
inahusu nini?
Yaani ni mbaya sana afu inakuhusu wewe.
Ilikuwaje?
Mwanangu, kama unaweza kunisikiliza na kunitii, naomba ufanye hivyo.
Kukutii kuhusu nini mama?
Huyu mtu unayetafuta taarifa zake kuhusu kesi ya baba yako, naomba uachane naye. Tena ikiwezekana, achana kabisa na hiyo kesi.
Mama, hili swala halitawezekana. Naomba sana. Nimeamua kulifanya mimi kama mimi.
Hivi Isabel, umeshindwa kabisa kumhesabia baba yako kwamba yuko katika dunia nyingine na kuendelea na maisha yako?
Haitawezekana kuwa hivyo, maana haipo hivyo. Baadaye mama.
Bro, please usiniue. Huo ndio ukweli yake ya Mungu.
Unachezea akili yangu. Unachezea akili yangu.
Wewe Felista ndo alinizunguka jamani.
Ilikuwaje ukazunguka?
Aliniibia voice note kabla sijawafikishia nyie na atakuwa amelipwa hela bila shaka. Please.
Siku hizi mambo ya shogangu hata hamna.
Sidhani kama atarudia tena kwa kweli.
Anaanzaje kwanza namba zetu zenyewe hana. Anaanzaje?
Naye amekuwa mzembe.
Tumemnywea.
Umemwona hata kuchukua namba?
Ah, tulishamuona huyu hapa hamna kitu. Bonge la mtambi, mtambi ule kule nakwambia.
Hatarejea tena.
Kama kabeba dhambi za dunia nzima we.
Habari shoga yangu.
Nzuri, mambo.
Za siku.
Salama.
Umefanya nini tena shoga yangu?
Hamna, kawaida tu basi.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Maya, nina shida.
Niambie, boss lady.
Namtafuta Felista.
Kwani wewe uhusiana na shoga yako?
Namba zake naona hazipatikani. Na tangia nimetoka hospitalini sijaonana naye.
Ina maana hajakuaga?
Kuniaga?
Sasa nyie ushoga wenu wa aina gani jamani?
Kwenda wapi?
Alikuja hapa akatuaga. Akasema anaenda mipakani kufanya biashara. Lakini hajasema ni mpaka wa nchi gani. Na kwa unavyosema kama hapatikani simu zake zote mbili, atakuwa ameshaondoka. Na inavyoonekana amepata mihela mingi sana. Sijui hata kaitolea wapi. Alitunyosha mipombe dada, tulilewa chakali. Kila saa anatuambia mtanimisi, mtanimisi da bye bye. Atakuwa kashaondoka zake. Karibu kae shoga yangu. Jamani shoga nimekumisi hatari. Miofa ile dada naitaka, si mziite dada.
Vipi? Umeshajua aliko? Kuna dalili yote sikumpata? Kwa hiyo umeamua kumlinda ili mgawane hizo pesa, si ndio?
Hapana.
Unajua ni fala sana. Hivi nafikiri kati yako wewe na mimi ni nani ambaye atapata hasara? Wewe ndio utakayepata hasara. Unajua mimi nia yangu ilikuwa kukusaidia wewe tu. Nichukue pesa za yule fala alafu za kwako wewe nikurudishie. Kwa sababu nimekusababisha nimekupiga bila hata sababu. Sasa kwa sababu mmeamua kula njama ili mgawane hizo pesa za Venus, poa. Nendeni mkagawane hizo pesa za huyo mzee.
Hayupo da.
Nani asiwajua nyie makahaba? Nafikiri mnaweza kucheza na akili yangu. Najua mmekula njama ili mgawane. Hakuna chochote unachoweza kuniambia.
Bro, naomba basi unigawie hata hela kidogo.
Na fala.
Bro, hata nauli.
Kuna mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati, mabwana kugombania, kuisaka shilingi imekuwa bala, tamaa ziko nyingi, chuki roho mbaya ndani ya sinia, sinia, sinia. Kuna wengine wanaenjoy kuonyesha umaarufu wao, huku wengi wanateseka, wanahangaika. Dunia duara, kwenye sinia ametawala, umasikini ufukara, kwenye sinia.